Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Imepokewa katika riwaya ya kwamba kuna sahaba anaitwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Aliota katika usingizi wake, alikuwa amelala kwamba amekaa chini ya mti. Anasema nikausikia ule mti unasoma Suratu Sad wal Qur'ani dhi dhikr. Basi ule mti ulipofika katika kisa cha Nabiyullahi Daud, na kisa hichi ni maarufu katika Suratu Sad kwamba Nabiyullahi Daud walimjia watu wawili, wa hal ataka nabaul khasmi idh tasawwaru almihrab. Allah anamwambia Mtume sallam, imekujia habari ya watu wawili waliokuwa wakihasimiana pindi walipochupa ukuta, walipopetuka ukuta kuingia katika nyumba ya Nabii Daud. Idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum, walipoingia katika nyumba ya Nabii Daud, Nabii Daud akashangazwa na watu wale. Qalu la takhaf, wakamwambia usihofu mzee. Khasmani bagha ba'duna ala ba'd, sisi hapa tumegombana, ni watu wawili mahasimu, mmoja wetu hapa kamtumilia nguvu mwenziwe kumdhulumu haki yake. Fahkum bainana bilhaqi wala tushtit wahdina ila sawa'i sirat. Kwa hivyo watu hawa wawili Nabiyullahi Daud aliwakuta tu wamo ndani ya mihrabi yake, chumba cha ibada, hawajui wametoka wapi yani. Akashtuka, mbona hivi? Wakamwambia usihofie, sisi tumegombana huko na kesi yetu, tumekuja hapa. Kwa hivyo wakampa ile kesi pale. Nabii Daud alimpa fursa mtu mmoja kuzungumza, akamwambia huyu ni ndugu yangu, ana kondoo wake 99, mimi nina kondoo wangu mmoja, na ananambia nipe na huyo mmoja tuchanganye tufuge pamoja. Na huyu mtu unavyomuona hivi, waazzani fil khitab, amenshinda katika maneno, anazungumza lugha nzuri sana mpaka najikuta niko tayari kikondoo changu kimoja kuchanganya na kondoo wake 99 eti tufuge pamoja. Mimi naona hii ni dhulma, mikondoo yote hiyo ulionayo wewe wataka changu kimoja. Nabii Daud alipoisikia ile kesi, alipomsikiza huyu upande mmoja tu akatosheka na maelezo, hakumuuliza yule wa pili, je, haya yanayosemwa kwako kweli wewe? Basi akatoa hukumu kwa mujibu wa maelezo ya huyo. Qala laqad dhalamaka bisuali na'ajatika ila ni'ajih, akamwambia kama ni hivyo basi huyo amekudhulumu kuhusiana na hao kondoo wenu. Wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhuhum ala ba'd, na watu wengi wenye kuchanganya changanya mambo huwa wanadhulumiana dhulumiana, illa alladhina amanu wa qalilum mahum, isipokuwa watu walioamini na ni wachache katika hao. Kwa hivyo wale watu walipopewa hukumu ile kwamba huyu kakudhulumu wewe, wakapotea katika staili ambayo Nabii Ayubu akashtuka, du, kumbe wale walikuwa ni malaika wale, si watu wa kawaida. Maana kwa watu wa kawaida wangetokea mlangoni, wamemaliza washahukumiwa, wamepotea. Nabii Daud anasema, Qur'ani inasema hapo ndipo alipogundua Daud annama fatannahu, kwamba du, kumbe ilikuwa tumempa mtihani fitna katika kesi ya kuhukumu. Basi na alipojijua amekosea, wa kharra raki'an wa anab fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, akamuomba msamaha Allah na akaporomoka kusujudu, na hali ya kuwa analia sana kumwomba Allah msamaha, ya Rabbi, nimehukumu kwa makosa, nilitakiwa nimsikilize na yule wa pili. Hii anasema Abu Sa'id al-Khudri, nikausikia mti unasoma katika ndoto yangu sura hii ulipofika hapa, kwamba Nabii Daud akaporomoka kusujudu kwa kuomba msamaha juu ya kosa lake, na ule mti nao ukaporomoka kusujudu. Ulipoporomoka kusujudu, hizi ni habari za kwenye ndoto ya Abu Sa'id al-Khudri. Ulipoporomoka kusujudu, basi anasema nikausikia ule mti unasema hivi. Haya ndiyo maneno ambayo yameandikwa katika vitabu kwamba mtu anaweza mimi na wewe tukisoma Qur'ani kisha tukifika katika aya kusujudu na sisi tusujudu. Maneno haya yanasema hivi: Allahumma aktub li biha indaka ajra wa hutta anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daud. Ule mti sasa umesujudu unasema hivi: Allahumma aktub li biha indaka ajra, ya Rabbi niandikie ujira kwa sijida yangu hii niliyosujudu hapa. Wa hutta anni biha wizra, Au wadha anni biha wizra, na unifutie mimi kwa sijida hii mazambi yangu. Waj'alha li indaka dhukhra, na ujalie sijida hii kwangu mimi iwe ni akiba yangu ya baadaye, nikija siku ya Kiyama nikute ininufaishe. Wataqabbalha minni, na unikubalie mimi sijida yangu hii, kama taqabbaltaha min abdika Daud, kama ulivyomkubalia sijida nabii wako Daud ambaye ndiyo tulimtaja katika huu mkasa. Alipoamka kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ulifanya nini wewe ulipouona mti umesujudu? Ulipoamka yani ulifanya nini? Akaambia, wewe unastahiki zaidi kusujudu kuliko ule mti. Mtume alimwambia Abu Sa'id al-Khudri, wewe ulistahiki zaidi kusujudu kuliko ule mti. Kwa maana Muislamu anaposoma aya ambayo ina sijida au anaposikia imesomwa aya ina sijida, anatakiwa aporomoke kusujudu. Mahalu shahid, tumeileta hii mkasa japo kuwa ni kwa ufupi sana na imenukuliwa katika vitabu mbalimbali, lakini mahalu shahid ni kuidhibiti hii dua ambayo utaisema wewe wakati wa kusujudu sijidatu tilawati, sijida ya kisomo kati na kati ya Qur'ani, unaweza kusema maneno haya. Na wako katika maulama waliosema maneno haya yatasomwa katika suratu Swadi peke yake kwenye lile tukio la Nabii Daud pale pale, hutoruhusika kuyasema katika sijida nyinginezo. Lakini wako waliosema itaingia pahala pote, Allahumma ktub li biha indaka ajra wa hutta anni biha wizra, au katika riwaya wadha anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daud. Hayo ni maneno mafupi na kila mmoja anaweza kuyahifadhi. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.